Ndugu wananchi, ndugu wananchi, ndugu wananchi, Commodore Azana Hassan Msingiri, mkuu wa KMKM Zanzibar, napenda kutumia fursa hii kutoa tahadhari. Napenda kutumia fursa hii kutoa tahadhari kwa wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba na wale wanaotuzunguka kwenye bahari ya Indian Ocean. Sababu kubwa ya tahadhari hii, tumesikia watu wetu au viongozi wanaohusika na masuala ya utabiri wa hali ya hewa kwamba mpaka sasa hivi tunategemea mwaka huu kutakuwa na mvua kubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo natoa tahadhari. Mimi sio mtu wa utabiri wa hali ya hewa. Nazungumza hili kwa sababu mimi ndio muhanga wa uokozi katika bahari ya Indian Ocean, katika visiwa vya Unguja na Pemba. Mimi ndio muhanga mkuu wa uokozi. Sasa tunaamini kwamba tunapotoa taarifa hizi, wananchi hasa wavuvi waweze kuzifanyia kazi. Tunatoa tahadhari kwa sababu inapotokea tatizo, sisi ndio tutakwenda kuwaokoa kule baharini. Na nashauri mvuvi, mtu yoyote anayetumia bahari kwa kipindi cha mvua kubwa za El Nino ambazo zitanyesha, basi ni vyema unapokwenda baharini kwenye swala la kutafuta riziki, kwa sababu mimi kama KMKM na timu yangu tutakuwa huko baharini, tutakuwa baharini na maeneo mengine kuzunguka bahari yetu, iwe kiulinzi, iwe kwa majukumu mengine ambayo yapo yanatukabili kwa wakati huo. Kama tunavyojua, KMKM katika core function yake mojawapo ni masuala ya uokozi. Tumejipanga vya kutosha kwenye hilo, lakini tunashauri, tunaomba ndugu wananchi, tujitahidini sana. Unapokwenda baharini, hakikisha unakuwa na life jacket. Save your life. Uwe na life jacket. Uwe na life jacket kwa maksudi kwamba likitokea cha kutokea, life jacket itakusaidia wewe. Ukiwa unaelea, basi mwenzako alikuwa hana life jacket atakushikilia wewe ili muweze nyote kuwa salama. Alafu baada ya hapo ndio muweze kutumia kutafuta namba ya kikosi maalum cha kuzuia magendo ambayo wavuvi wote wa visiwa Unguja na Pemba mnayo, mtatupigia simu tuweze kuja kuwasaidia kuokoa maisha yenu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar iko makini sana kuhakikisha wananchi wake walioko baharini wanakwenda kutafuta riziki zao kwenye bahari ya Indian Ocean wawe salama, na ndio maana nimetumia nafasi hii kuweza kuwapa tahadhari, kuona kwamba kikosi kimejiandaa, lakini hatujiandaa kuona watoto wanazama. Ndio maana nimetoa tahadhari kwamba tujijue tunapokwenda baharini, tuhakikishe tunakuwa na life jacket na vitu vile vya msingi ambavyo unataka kuwa navyo kwa ajili ya kuokoa maisha yako wewe. Jua kwamba Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kamanda mkuu idara maalum, anakutegemea. Tunataka kusema kwamba tujitahidini sote kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu za baharini kuokoa maisha yetu. Tuwe na life jacket. KMKM inauza life jacket, njoo ununue. Lao kuweza kuja KMKM, nenda kwenye duka lolote lile uweze kupata life jacket kwa ajili ya kuokoa maisha yako, kwa ajili ya kuisaidia familia yako, kwa sababu ujue kwamba familia yako inakutegemea. Asanteni sana kwa hayo machache niliyozungumza juu ya masuala mazima kuzingatia mvua zinazokuja ni kubwa sana.